Hata kabla ya wiki moja kupita baada ya kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka kutoa madai sawia, kiongozi wa ODM Raila Odinga anateta kuhusu kitambulisho chake kuwa na nambari sawia na Ombai Maria Anyango, mpiga kura kutoka Kibra, kituo cha kupiga kura cha shule ya msingi ya Old Kibra, hali ambayo anasema alithibitisha mara mbili akiwa Kisii na Isibania katika kaunti ya Nyamira. WanaCORD wakiendelea kuwarai wafuasi wao katika maeneo mbalimbali kusajiliwa, wanahofia kuwa hali hii imekithiri katika maeneo mengi nchini.
In no uncertain terms, that we are not going for elections if the election law and the process leading towards the elections are not accountable, are not transparent, are not verifiable, and are not accurate. We are not going to do that.
Hakuna shortcut. Kama ni win, ni win. Kama ni lose, ni lose. Chairman wa IEBC amechukua kiti jana, lazima endeshe uchaguzi wa free and fair.
Raila ametaja hali hiyo kama utepetevu ambao unaendelezwa na shirika linalohusika na kutoa vitambulisho kwa ushirikiano na Wizara ya Usalama ili kuhakikisha kuwa ngome za mahasimu wao wa kisiasa zimewasajili watu wengi zaidi. Sasa Raila akimtaka mwenyekiti mpya wa IEBC Wafula Chebukati kuhakikisha kuwa sajili imepigwa msasa katika wakati unaofaa. IEBC ikisema kuwa imepokea madai hayo na inachunguza kwa kina hali hiyo.
Kitu ya kwanza ni lazima ahakikishe kwamba kampuni ya kimataifa ambayo itafanya uhasibu, an international audit firm, ije ikakue register of voters, ili wale ambao wako katika register na wamekufa watolewe, wale ambao wanatumia nambari ya ID ya Kalonzo Musyoka watolewe. We have bona fide registered voters only to appear at the polling station on the 8th of August 2017.
There will never be election if the voter register is not cleaned and properly agreed upon. Never. How foolish can we be? You cannot be foolish twice.
CORD kadhalika inaunga mkono agizo la Rais Kenyatta kuwa wasio na vitambulisho wafanikishwe katika kipindi cha siku 3 pekee kuweza kupata vitambulisho, lakini wakitaka hayo yafanywe katika maeneo yote nchini na tena si kwa ubaguzi. Wakimkashifu Waziri wa Usalama Joseph Nkaissery kwa kuwaonya machifu wafuate mkondo wa serikali katika shughuli zima ya usajili wa wapiga kura. Bintiye Odinga, Rosemary Odinga, ametangaza rasmi kuwania kiti cha ubunge Kibra. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.